Nikipita wale wanavoti Gachagua aende watajitokeza, wale wanavoti Gachagua abaki watajitokeza, na uzito ndio itaamua.
Ya ujinga. Hii simu niko na pesa mingi.
Tunaweza piga hapa kelele, Rigathi Gachagua ile kitu inamkula ni maongezi yake.
Unajua
Kwani wakati Gachagua alikuwa anamwaga pombe ya watu wa Mount Kenya hakukuwa na ground?
natoanga nikitaka.
Hakukuwa ground? Ama saa hii ndiye anaona ground inamfavor? Ruto, Mheshimiwa Mwai Kibaki amekuwa president for 10 years. Chang'aa ilikuwa inapigwa Mount Kenya.
Mi niko na pesa yenye niko nayo nawanunua nyinyi wote hapa.
Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years. Chang'aa ilikuwa inapigwa Mount Kenya.
Haya, uliza.
Deputy president na president, nani ako na power ya kumaliza pombe?
Mwanaume, nibuy uji. Siwezi buyia mwanaume.
Mbona Uhuru hakumwaga pombe huko?
Kazi yako ni kufanya nini?
Mbona hakumwaga? Gachagua alitumika vibaya na ubaya yake ndio inamkula. Ile mitego aliyekea Raila ndio inamtega yeye mwenyewe, na lazima hiyo shimo yenye alichimba anguke ndani, lazima aende nyumbani. Hiyo ni lazima. Pigeni tu hapa kelele juu watu wengine unaweza kuwa unapiga kelele Gachagua kuona akupee pesa, akupei, akupei,
Hata wewe upate hiyo kitu. Hata kiti ya MCA. Hata wewe upewi.
akupei, akupei.
Hata wewe upewi.
Mimi naongea kwa niaba yangu, mimi naongea kwa niaba yangu, mimi ndio naongea kwa niaba yangu, na hivyo ndio mmesema mimi nasumbua nikiwa nje. Mimi ndio naongea. Gachagua, Mr. Speaker, mimi ndio naongea na hiyo kelele wamekataa. Unaweza kuwa unaongea ati kwa sababu Gachagua ni tajiri akuhurumie. Gachagua hana huruma. Gachagua alisema mwenyewe. Mr. Speaker, nikimalizia,
Tulia, tulia, tulia. Kuna information na yako nayo.
Hey, mimi I want correct Mr. Okanga. Okanga, tukikuja hapa hakuna mtu anapiga siasa pewe pesa. Kama ni umesema wengine wanapiga siasa Gachagua walio Romo wapewe nini?
nimesema nani amepewa pesa?
Pesa. Wewe ndio ulipewa pesa ukuje haribu jina ya Gachagua.
Na nani?
Na kama tena wanakuru bwana. We are telling you the truth.
Mr. Speaker,
Umesema hivi. Umesema hivi.
mimi nimesema na narudia, unaweza kuwa pengine unapiga siasa.
Order, order. Order, order.
Hata mimi niko na jibu.
Order, order.
Niko na jibu.
Order, order bwana. Tulia hapo.
Order, order.
Kama kuna mtu alitukana Gachagua,
Order, order, tulia pale, tulia hapo bwana. Sikia kitu mara moja.
Mr. Speaker,
Order, order kidogo.
Gachagua ni
Bwana, bwana wewe, ule hutatupima hapo wazimu.
Gachagua ni nani? Bwana, mimi ningekuwa president Nuru angeshika.
Bwana, come on.
Mr. Speaker, wanabuy time alafu wanakuja kucomplain ati tunaongea dakika 8 ama tunaongeanga zaidi ya dakika, na wenyewe ndio wanasumbua. Mr. Speaker, mimi naongea ile kitu najua, si ati sijui. Jana, leo saa 6 nimepigiwa simu. Leo nimepigiwa simu nikaambiwa wewe peke yako ndio unapiga Gachagua na timu ingine.
Eh, hawa.
Support Gachagua tukupee 800. Leo.
Order, order, order. Order. Order, order, order. Order, order. Bwana, order, order, order. Order, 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 order.
Mr. Speaker, Speaker, mimi naongea.
Bwana, order. Order, bwana.
Speaker,
Wewe tulia, tulia.
mimi narudia Gachagua nini?
Order, order.
Mimi naongea Speaker nikijua mtu yoyote ambaye ana support Gachagua amekula mdudu.
Bwana.
Umelipwa na wewe.
Order, order, Mosi.
Omoshi.
Mosi. Bwana Nuru amesema yeye mwenyewe ndiye anashindwa.
Ajua Mr. Speaker, hii magunia si lazima hawa watu wachange pesa. Kuna time hata nilichangisha pesa hapa na walikula hawa kina Obiero, hawakulipa wenye walifanya kazi. Sasa tena anataka wachange akule.
Ako wapi?
So Mr. Speaker, ukiongea mbele ya watu ongea, usiongee juu unataka upigiwe makofi.
Huyu unaheshimu hivi.
Sisi hakuna mtu tumekanyagia hii bunge. Mimi napenda hawa watu wote na hakuna mtu nafanyia madharau every time.
Order, order, order.
Mimi ndio naongea, mimi ndio naongea, wewe piga tu kelele hapo.
Order.
Mr. Speaker, mtu asikuje hapa kuongea apigiwe makofi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiongea kitu ongea ukijua ni mzuri ama ni mbaya. Jana hiyo kitu Obiero anasema hapa, alinitusi hapa. Mwenyewe ndiye alianza matusi.
Sasa mtu akikutusu ukatae kurespond. Yes, tuko na watu wako na point hapa. Mimi hakuna mtu anazuia kuongea hapa. Saa zingine hii bunge inafikanga mahali unauliza wewe mwenyewe, nani anataka kuongea? Hakuna mtu anabeba mkono.
Copyright.
Tukipiga TikTok makosa iko wapi? Si pia yeye atengeneze TikTok apige.
Alafu mweke hii kebe zangu
Wewe
Kama unajua TikTok
ile hii kebe miti za
tulia ama ni
inakulisha, si upige TikTok ikulishe.
China hizi za mkopo.
mbafu wewe. Hii yako ni gani?
Na ukijua kazi inakulisha, si uende kazi ukule.
Matako hii. Eh, uko live.
Kila mtu amezaliwa na riziki yake.
Usijaribu kuniguzisha hizo vitu.
Hapa kila mtu ako na akili yake na kila mtu ako na mbinu ya kutafuta pesa.
Kuna wacha kubeba mzigo wewe.
Mimi nimeona TikTok ndio inanipea pesa, si nimejoin TikTok.
Wala unajua wewe ni Mkamba.
Yeye ameona Tim Wanyonyi ndiye anamvalisha. Sasa kae kwa Tim Wanyonyi. Makosa iko wapi?
Kea mjinga yake hapo.
Tangu aende kwa Tim Wanyonyi ako na kiburi sana.
Free Morara.
Mada, mada, mada.
Hey, kutupimia hapa mahewa bwana. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct.
Ingia, ingia, ingia kwa mada direct.
Order, order, order.
Sema haikukua. That is the fact. Wakati serikali imepatikana pap, wamefanya maandamano wakaingia kwa serikali. Sasa wamekanga ati kufukuza Rigathi Gachagua sababu ana mtu wa kumtetea kwa hiyo serikali. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatolewa manguo na Uhuru Kenyatta, my friend, alikuwa anakupigania wewe. Sasa unaona umepata rafiki yako mzuri sana mkubwa, ndugu yako mkubwa, atunataka kufukuza Rigathi. My friend, hiyo kitu itawezekana. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, muachane na sisi. Wachana na Rigathi Gachagua kabisa. Nyinyi hamjui kutafuta serikali, hamjai kujua kutafuta serikali. Wakati watu wametafuta serikali wamepata, mnaenda kufukuza. Hapana, hakuye kitu haitawezekana. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kalia hiyo kiti na matako mbili, na mtu asikutingizike. Hawa Wakikuyu hawa ndio walitoka kupitisha William Ruto. Ati sasa Wakikuyu wamekuwa sasa wanakanyagwa kama matope. Bwana, mjifunze kupiga kura. Msikuwa hapa mnakuja hapa kulaumu Wakikuyu wakati wanatoka kuumira kupiga kura kutengeneza serikali, mnatoka huko nje. Haitawezekana. Na mimi nataka kuambia William Samoei Arap Ruto without fear ya kwamba hakuna mahali deputy president alichaguliwa hakuwa appointed. And we are not going to allow President William Ruto to appoint any deputy president under this constitution. The constitution allow the people of Kenya to elect a deputy president, not to appoint. Usituletee katiba yako, my friend. Mimi nataka kuambia Ruto wazi, usituletee katiba yako. Imagine Rais William Ruto anataka kutafuta deputy president mwenye ana control kama remote. Atienda pande hii anaenda, enda kwa choo anaenda. Hapana. Deputy president wa nchi ni Rigathi Gachagua. Na kama hutaki kwenda ukufe, na hakuna mahali anaenda. Na kama wewe ni mwanaume unaweza toa Rigathi Gachagua, tuonane ile siku ya impeachment.